We are here as stakeholders of Alego Usonga. We have been dismayed by whatever that has been happening in the County Assembly of Siaya. Alego has been targeted, and they are using Alego, they are taking Alego as a soft target. We are here as people of Alego to state categorically that the trend that has been ongoing in the County Assembly of Siaya of impeaching only members, CC's members from Alego Usonga has to stop. And we are ready to stand by any person, any member, NCC ECM member from Alego, to ensure that he or she works in a conducive environment, devoid of any intimidation from any quarter, and mainly from the County Assembly of Siaya.
We are going to stand with these women. We are going to fight for women in Alego Usonga. Today, tomorrow, and every day. There is no way you are going to impeach this woman for no reasons. We cannot see the reason why this woman is going to be impeached. So we refuse, we refuse, and we are going to fight for this today, tomorrow, evening, morning, every day. No more impeachment for women in leadership from Alego Usonga.
Na kwangu ningeappeal, ningeomba gavana wetu mpendwa wetu Mheshimiwa James Orengo, hii asichukulie light vile anachukulia. Kuna watu wanataka kumharibia kura chini kwa chini, watu ambapo inajua kabisa kuwa watu wa Alego wameshikilia Orengo na ni watu wa Alego wako nyuma Orengo, wanakuja na tactics ya kupambana na Alego ndio watu wa Alego watoke kwa kina Orengo. Kwa hivyo naomba gavana wetu Bwana James Orengo akuwe macho, asione hii kama ni kitu ya kawaida. Hii ni siasa inapigwa chini kwa chini, na tunajua ni akina nani wanaleta hiyo siasa chini kwa chini ku make sure, because tunajua next year mambo ya siasa inaanza, na wanataka kabisa wa make sure kuwa wametoa msisi ya Orengo katika Alego Usonga.